Umewahi kusherehesha harusi alafu ndani ya muda mfupi wakaachana?
Hapana. Nyingi. Kwanza familia ilinikataa.
Kitu gani ukipendi kwa wanakamati? Imani za kishirikina huwa zinahusika.
Uchawi bro upo. Akachukua chumvi ile imechanganywa nayo vimajani vilivyokatwakatwa, akaenda kwenye spika ya kwanza akamwagia, spika ya pili akamwagia. Unakuta mtu engineer anazidiwa na foreman. Kushika simu ya mpenzi wako sio kosa kwangu mimi.
Umewahi kupigwa tukio kubwa sana kwenye mahusiano?
Nimewahi.
Ilikuwaje?
Yule mshenzi yule. Nikajua labda anatumika, nikatumia simu ya mtu mwingine ikaita. Ameniblock kote, kumbe mwamba yuko mjini.
The Cheers Talk.
Whoa, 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 whoa. Ladies and gentlemen, lovers and friends, it's all about the Cheers Talk, chimbo pekee ambalo tunapata madini kutoka kwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia tofauti tofauti, iwe ni biashara, iwe ni sanaa kwa namna moja ama nyingine. Tunapata nafasi ya kufahamu wanafanya nini ama wametokea wapi, na kupitia experience zao tunapata jambo kubwa la kujifunza. So leo tuko na MC. I go by the name of Pablo, rafiki yako Adam. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia page yetu ya Instagram at Uni Media, lakini pia kwa wewe ambaye umenifollow kupitia page yangu ya Instagram at Pablo_TZA. Mambo vipi bro?
Shwari, ni aje?
Safi.
Fresh kabisa.
Furu.
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Shukrani master.
Wewe ni MC, right?
Yeah.
Ni MC nani?
Okay. Maarufu naenda kwa jina la MC Mark Junior.
Mark Junior.
Yes, yeah.
And then your full name?
Yeah, it's Mark Msemo.
Mark Msemo.
Msemo. Yeah.
Okay. And then why MC? Na sio kazi nyingine.
MC. Okay, kwenye kujitafuta master.
Kwenye kujitafuta.
Kwenye kujitafuta master, kwa sababu in reality professional yangu sio ushereheshaji.
Ni nini?
Na ukiangalia Tanzania hakuna chuo kinafundisha mtu kuwa mshereheshaji.
Exactly.
It's a talent.
Yeah.
Japo tuna kile cha Bagamoyo, chuo cha sanaa, lakini hakuna, sidhani kama kuna kozi ya ushereheshaji.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kujitafuta, baada ya kuangalia njia gani inaweza kuwa nyepesi ya kupata mkate, ya wazazi wamefanya sehemu yao, umepata elimu, serikali imefanya sehemu yake, imekupa mkopo na hatuulipi bado. Unakumbuka enzi za bumu?
Exactly. Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo badala ya kupambana ajira zipo, ajira zipo, kwa hiyo unaangalia namna gani ambayo unaweza ukasurvive. Kwa opportunity yoyote ambayo inatokea tunaitumia. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo mimi natoka chuoni vilikuwa vina kiki, ilikuwa ni ushereheshaji hasa katika tasnia ya harusi, send off na vitu kama, kwa sababu MC una vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza ilikuwaje?
Exactly kukumbuka kazi ya kwanza kabisa inakuwa ngumu, lakini unaweza kusema kuna ile kazi ambayo labda ulifanya kwa ukubwa fulani ndio tunaweza tukaita ya kwanza, kwa sababu toka chuoni kuna vile visherehe vidogo vidogo vile, birthday, sijui nani ana party, sijui nini na nini, bwana unaweza kuongea mbele za watu, hebu simama endesha tukio hili.
Ni kazi yako ya kwanza Birthday na nini na nini.
Kwa hiyo kutokea huko, lakini kwenye swala la wedding nakumbuka kazi yangu ya kwanza, experience yake ilikuwa sijui ni mwaka gani, kama 2018 hivi. Nilikuwa chini ya mtu mmoja ambaye alikuwa ananitrain ili niweze kuwa mshereheshaji mzuri. Alipata dharura dakika za mwisho.
Okay.
Na hapakuwa na backup yoyote, mtu mwingine ambaye anaweza kufanya ile kazi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni option ya wenye sherehe, either nifanye au shughuli iharibike.
Sababu mimi ndo nilikuwa mtu pekee.
Dakika za jioni.
Dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo nikapata ile nafasi.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa eneo moja, sitaweza kulitaja, liko hapa Mwanza. And ilikuwa send off.
Okay.
Sasa nilipata taarifa mida kama saa 10 hivi jioni.
Jioni.
Bwana, kuna shughuli utaenda kuifanya, mimi na dharura sitaweza kufika. Kwa hiyo baada ya kwenda pale ukumbini, kwanza familia ilinikataa.
Okay.
Cha kwanza yani familia ilinikataa kabisa. Akasema kwanza huyu nani? Yaani wewe yani weje?
Who is this guy?
Sababu ni yeye ni familia moja ambayo ina title kubwa, alafu bado saizi ni marafiki zangu na mahusiano mazuri sana na wale watu. Kwa hiyo sitatamani kuwataja.
Ndio. Yeah.
Lakini walinikataa. Sherehe ya kwanza walinikataa, na kwanza muonekano wangu ulikuwa sio huu. Kwa nilikuwa na muonekano ambao hauridhishi.
Ndio.
Hata kama mimi ndo ningekuwa mwenye sherehe nisingekubali huyu mtu asimame mbele. Ilikuwa ni sherehe ya watu wa aina fulani, wa maisha standard fulani, class fulani, ambayo kiuhalisia ilikuwa kama ni kuwadhalilisha mimi kuwepo pale.
Ndio. Class. Yeah.
Lakini kwa sababu palikuwa hapana option nyingine,
Nyingine. Na mapambo tayari, everything is okay yani.
kila kitu. Nakumbuka naingiza wazazi ukumbini. Si unajua wazazi wanatakiwa waingie wacheze.
Yeah.
Wanacheza nyimbo inapigwa, si kishindo cha wakoma, sijui nini zile. Wazazi waliingia wanatembea. Yaani ile wawahi kukaa kwenye viti. Sijamaliza kuongea kwenye mic wameshafika wamekaa kwenye viti vyao. Kwa familia upande wa pili, kwa sababu walikuwa ni wageni, wao ndo waliingia wanacheza. Kwa sababu walikuwa hawajui nini kinaendelea.
Okay.
So sherehe ilikuwa ngumu, jasho lilikuwa linajaa kwenye mikono. Unajua ukishika mic hivi inateleza.
Yeah.
Kwa muda wote unafuta kwenye koti. Alafu kingine ilikuwa ni ukumbi wa nje, kwa hiyo 2018 teknolojia ilikuwa kubwa sana, hasa kwenye lights, kwenye kamera, watu wa video. Kama mtu wa video ambaye yuko nyuma hapa kamera, walikuwa wanatumia yale mataa mekundu.
Yeah, nishapata.
Unakumbuka zile zinachoma, yani ukipigwa unatoka jasho.
Yeah.
Sasa ile unapigwa nilikuwa sioni mbele, nafanya hivi mkono. Kwa hiyo sherehe ilikuwa ngumu ngumu kuifanya, lakini the more muda ulivyozidi kwenda nilikuwa na gain confidence. Nikasema sasa okay, nifanye vizuri hawa watu hawatopenda. Nifanye vibaya bado watapata sababu. Kwa hiyo hapa natakiwa nipambanie jina langu. Hii nafasi nimetafuta for years, nimeipata.
That's all. Yeah.
Bro, namaliza sherehe, kila mtu ali appreciate. Nilifanya sherehe nzuri, na nakumbuka ni moja kati ya video ambazo niliwahi kupost YouTube kwenye akaunti yangu ambayo hata nimeshasahau password yake. Ina viewers wengi sana ile video.
Okay.
Ni huwa sometimes nikitaka ku review, kuangalia, ku preview, naenda naangalia nilivyotoka.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni experience ambayo ilinipa ujasiri, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana kwangu. Ilikuwa ni shughuli moja ngumu mno, kwa sababu unafanya sherehe ya watu ambao moja hawakutaki.
Yaani mpaka hapo wewe unajua kabisa mimi hapa sitakiwi.
Sitakiwi. Unaona? They don't want, kwa hawana option, kwa fanya shughuli iharibike, tufanye tutadili na aliyekuleta baada ya tukio hili. Kwa sisi tutamtafuta aliyekutuma tulimlipa. Lakini nakumbuka nashusha mic, baba wa bibi harusi wa ile familia, mpaka sasa mzee ni rafiki yangu, alinifuata akaniambia, samahani nilikudharau, yule aliyekutuma balance ilibaki kiasi gani alikwambia? Nikamwambia, akanilipa ile hela mkononi. Baada ya hapo nikaondoka. They're my friend mpaka leo.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow.
Ilikuwa noma sana mwanangu.
Najaribu kulibeba, kubeba ile hali ya kwamba unajua bora mtu akukataa ila asikuoneshe.
Yeah. Yes, asikuonyeshe.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa tayari wewe unajua kwamba mimi hapa sitakiwi yani.
Sitakiwi yani.
Alafu kukuvunja kabisa, you expected wataingia wanacheza, wameingia wanatembea na moja kwa moja wameenda kukaa.
Yeah. Yaani umeenda kukaa, yani ilikuwa ni moment ya nyimbo haijafika hata kwenye chorus. Beat. Nyimbo inaanza na beat ile.
God damn it.
Beat hata chorus haijaanza wameshafika wamekaa. Yeah.
Umesema professional yako sio UMC.
Yeah.
Umesoma nini chuo?
Uandishi wa habari, mass communication.
Sasa mass communication na being MC, naona ni haviendi.
Of course vyote vina, sasa utafanyaje? Unajua kati yes.
Kwa sababu it's all about microphone, right?
And kama ambavyo nimekuambia, unatoka chuoni una expect kwamba media nitapeleka tu maombi, nitaajiriwa leo nitafanya radio fulani. By the way, nimefanya radio nyingi sana.
Okay.
Nimefanya radio, nimefanya TV Mwanza hii, nimefanya vipindi binafsi vya watu. Wengi ambao wamekuwa wakinifuatilia wanajua nimepita wapi. Nimepita kwenye radio nyingi sana. Yeah.
Hebu tuanzie hapa kwenye hii safari yako sasa ya kujitafuta.
Yeah.
Mpaka tunamuona MC yuko hapa leo.
Yeah.
Yani tupe in a short and brief What happened, ulianzia wapi, nani alikuamini kwa mara ya kwanza mpaka unafika hapa leo?
Okay. Huwa napenda kuiweka kwenye 2018.
Okay, sawa.
Muda ambao niliamua sasa nika decide najikita. By the time MC Pilipili alikuwa hot sana. Yani tukizungumza 2018 alikuwa hot, alikuwa hot cake kwa Tanzania hii kwa ujumla.
Yeah, sure.
Na alikuwa anafanya vizuri kwa muda wake. Kwa hiyo alikuwa akija huku, kwa sababu nilikuwa mimi nipo kwenye media, alikuwa akiandaa zile event zake za comedy, Pilipili show zile. Mimi nilikuwa niko supportive sana kwenye kufanya matangazo, yes, kumsupport, ila lengo langu kubwa ni kwamba akiandaa ile event, akitaka mtu wa kuongea mbele kabla hajapanda anipe mimi chance.
Okay.
Kwa hiyo na kweli ilikuwa inatokea hivyo. So nilianza kupanda pale, na siku moja nikiwa nafanya promotion ya msanii mmoja wa nyimbo, akaniambia bwana, leo nimealikwa kwenye sherehe ya mtu nikaimbe.
Okay.
Ilikuwa ukumbi mmoja hapa Mwanza. Nikamwambia basi, akaniambia nimepewa kadi ya double, twende. Bro, in reality mimi kwenye maisha yangu yote nilikuwa sija kuingia harusini, yani kwenye sherehe ya namna yote. Yani sija kushuhudia ndugu yangu anaoa, sija kushuhudia mamangu mdogo anaolewa, ama ndugu yangu yoyote, sherehe yoyote.
I know.
Mimi nilikuwa kwa hiyo nilikuwa ni wale watu ambao wanaweza wakapita ukiwa ndani ya ice, unaona gari pi pi pi, naona okay, hii ndoa.
Yeah. Yeah, videdea hiyo.
Yani I don't know wakiendaga huko nini kinaendelea, sijui yani.
Nini kinachofanyika? Yeah.
Kwa hiyo nimetoka kwenye maisha ya namna hiyo, sijui sherehe, sijai kuona chochote. Kwa hiyo nikamwambia okay, then nikapata experience huwa wanafanya nini ukumbini. So nilipofika tukakaa meza ya nyuma, MC yule akaanza sherehe, kaendelea, akafanya shughuli, akaendelea. Kwa sikuwa interested na chochote zaidi ya vinywaji na chakula. Wa menu, msosi saa ngapi? Mbona time inakata hii saa 4, saa 5 kasoro.
Mtakula
Sasa ilikuwa ni send off nakumbuka.
Yeah.
Meza nilikuwa nimekaa na bwana harusi mtarajiwa bila kujua kama ni bwana harusi mtarajiwa. Meza ya nyuma sana. Kwa hiyo wakati wana discuss, walikuwa wanamdiscuss MC anaendesha sherehe kwamba kwa nini bado hawajamlipa kwenye tukio lao la harusi.
Okay.
Ah, jamaa ameomba hela nyingi sana.
Okay.
Unaona? Nikawa nasikiliza ameomba hela, kumbe huyu jamaa analipwa. Ameomba hela nyingi.
So you knew like a person yuko pale and hivyo.
Yes, yani nikajua tu labda ni vitu ambavyo havimuingiziki hivyo yani. Kwa hiyo wakataja, walisema 500,000 nakumbuka.
Okay.
Wakasema bwana, amedemand 500,000 yani 2018 hiyo, amedemand 500,000, lakini tunaona kama sijui muziki na nini tukiongeza kama kwenye 800,000.
Kipindi hiko cha 2018 hiyo, yeah.
Like damn. Yani kuongea tu pale mbele mzee ameingiza 800,000, huyu ameingiza 800,000 hapa. Like okay. Kwa nikawa interested.
Yeah.
Nikasema baadaye wakasema wakawa wakafanya finalization zao, si maongezi ambayo hayanihusu kwa siwezi kuuliza.
Yeah, concentrate, yeah.
Baadaye akanyanyuliwa akaenda kutambulishwa, msanii wetu akanyanyuka akaenda akaperform. Alipoperform sherehe ilivyoisha, akawa anamshukuru sana MC kwa kumpa ile chance ya kuperform na nini. Kwa hiyo mimi nikasogea pale, jamaa akaniintroduce kwamba huyu ni mtangazaji wa kituo fulani cha radio na kituo fulani cha TV hapa Mwanza. Basi tukafahamiana, pale pale yani opportunity, nikamwambia bro, nataka kuwa MC. Natamani kuwa MC kama yule, lakini kichwani mimi nimesikia hela. Unaona? Kichwani mimi muda huo nimesikia pesa.
Yeah.
Na nimpe sharo sana, anaitwa MC Chikaka.
Chikaka.
MC Chikaka ni mkongwe.
MC Chikaka, mahali popote ulipo, maua yako acha tukupe mapema.
Yeah.
Yeah, okay.
Yaani yule pale ndo aliniambia bwana, mic inawashwa hivi.
Okay.
Ukisimama mbele za watu unaongea. Yaani yule ndo ameni from sifuri and from zero. Sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikijui kabisa. Mimi najua kuongea tu kwenye radio, najua kuongea kwenye vitu vingine. Kwa hiyo akaniambia harusi na protocol hii, send off zina protocol hii, matukio haya na protocol hii. Kwa hiyo baadaye alikuwa very cooperative.
Okay.
Akaniambia bwana, tokea tarehe fulani, siku fulani, ofisini kwangu, sehemu fulani. Nikaenda kumtembelea. Akanionyesha ushirikiano sana. Akaniambia bwana, siku fulani na sherehe njoo. Kwa hiyo nikaanza kwenda kwenye matukio kwa kuangalia. Yaani nahudhuria kwenye sherehe, nakaa pale na DJ anapokaa. Kwa hiyo naangalia anavyofanya.
Okay. Anavyofanya, yeah.
Kwa hiyo nikafanya hivyo kama miezi 6 bila kufanya chochote ukumbini. Baadaye akaniambia sasa, kabla sherehe haijaanza, si tunawahi saa 12 unakuwa ndani ukumbini. Kwa kabla sherehe haijaanza, shika mic, simama pale mbele. Ukumbi ni mweupe, viti tu. Ongea kama unakaribisha watu, ile tu kupata ile confidence. Kwa hiyo baadaye time naenda, muda ule wageni walikuwa wanaingia, mimi naanza kuongea, wageni waliko, mabibi na mabwana, karibuni sana ukumbini. Ukiingia tafuta sehemu ya kukaa, supu inapatikana hapa, washroom ziko huku, yale matangazo madogo madogo. Kwa hiyo tukio likitaka kuanza, narudisha mic kwa nani? Kwa main MC.
Kwa main MC, yeah, exactly.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda.
By the time nimeshaiva, lakini siaminiki kwenye jamii Kwa hiyo ndio ikatokea hiyo issue niliyokuambia.
bado ya. Hiyo.
Baada ya ile issue akawa akipigiwa simu Chikaka, sababu yeye ni mtu ambaye ukishambook MC kama MC, ukishafanyiwa booking kama bwana tarehe fulani na sherehe, ukilipwa uwezi ukajigawa ukawa sehemu mbili. Kwa akikutwa amejaa, anasema basi yeye mwenyewe kuanza kuniamini. Kwa bana basi labda mtafute MC fulani, anataja ma MC wakubwa wengine. Wakitafuta wakakosa kote, wanambia lakini kuna dogo huwa unatembea naye huwa anaongea ongea yule, labda muda wa chakula, muda nini, yule hawezi kufanya kazi. Anaweza. Mpeni. Kwa hiyo nikawa napata kazi kwa mfumo huo.
Hivyo.
So from there 2018 mpaka leo, ups and down hapa na pale ya kufanya kazi za watu, wengine wanaridhika, wengine wasiridhike. Unajifunza kutokana na makosa. Sasa baada ya kujua zile basic za wedding, send off na kadhalika, sababu ndo field ambayo tulianza nayo, bado baada ya hapo ndo unakuja unaingia kwenye hizo protocol events ambazo zinaita za kiitifaki tunasema.
Za kiitifaki.
Lakini kwa historia kwa ufupi imetokea huko kuanzia 2018, milima na mabonde hayakosekani.
Okay, na changamoto zilizopo kwenye kazi yako as a MC ni zipi?
Cha kwanza kuwaridhisha watu. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Yaani jiulize, una watu 1000 ukumbini, alafu wote watoke waseme yes, Pablo yuko vizuri.
Yeah. Iko vizuri.
Wakati ndani tu kama mtu ana familia yake watu 4, 5, 6 hawawezi wakawa wako sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kila mshereheshaji ni kumridhisha kila mtu. Unakutana na watu wenye elimu tofauti, uelewa tofauti, imani tofauti, tabia tofauti.
Tofauti.
Alafu kumbuka sherehe ya yoyote ama 90% ya sherehe inahusisha watu wanakuja kufurahi, kuburudika, pamoja na vinywaji vyetu vile vingine vya kuchangamsha akili.
Basi.
Kuna mwingine akipiga tu kile asikilizi mtu, anataka kumsikilize yeye. Unaona, afu ndo aliyekulipa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa.
Okay.
Cha kwanza ni kumridhisha kila mtu. Hiyo ndo ya kwanza. Yaani ma MC wengi ukimuuliza ili swali anaweza asilijibu ama akakujibu, lakini kumridhisha kila mtu ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Kuhakikisha kwamba kila mtu mle ukumbini atoke ameridhika. Umeelewa?
Na kiuhalisia ndo kitu kinachohitajika.
Na ndio kinachohitajika na ndio wamekulipa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo it's a challenge.
God damn it.
Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye unajiupdate, ujue dunia inatembea wapi, ujue sasa hivi kuna upepo gani kwenye tasnia nzima ya burudani kwa ujumla. Sababu unapokuwa MC wa harusi, nikizungumzia kwa mfano, tuachane na matukio mengine, harusi ama wedding, mule ndani mtu anataka kuburudika, kuelimika, sawa, na awe satisfied kwenye huduma nzima ya matukio
Mpangilio wa matukio.
yes, ambayo yanaenda kumtengenezea kumbukumbu ya maisha yake. Yaani akikaa kwa miaka 80 ya ndoa, 50, 40 atakayojaliwa kuwepo, akiangalia ile footage ya video aseme yes, tukio langu lilikuwa zuri, nilipata kumbukumbu hii, nilipata kumbukumbu hii.
Exactly. Lilienda vizuri.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo, kwamba unakutana na watu wana maadili tofauti. Familia zinalelewa tofauti ya kutokana na maadili na nini na nini, lakini wageni waliko nao wanakuja na interest zao.
Yeah.
No, familia inaweza kukwambia bwana, sisi tunataka tukio letu liwe la Kikristo tu, tusisikie secular music.
Exactly.
Alafu then kuna mgeni mwaliko ambao unataka wewe kesho awe akupe kazi, lakini anataka secular.
Akupigie simu. Yeah, okay. Hapo sasa.
Unamuelewesha vipi kwamba leo humu ndani, sikilizeni, humu ndani ni kwaya tu, na nikigonga kwaya msimame muenjoy mcheze.
Ni kwaya tu. Zinatakiwa zilie kwaya.
Umeelewa? Mwingine yuko pale ni upande mwingine wa imani.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Hahusiki na hicho kitu. Na yeye kesho atoke pale aseme MC alifanya kazi nzuri, japo mimi kwangu nataka iwe hivi. Kwa hiyo ni challenge. Kwa hiyo tunatumia saikolojia kubwa sana ukumbini. Yaani yale masaa 6 unayokuwepo pale, energy unayoitumia pale ni kubwa sana. Naona ni kubwa sana.
Hivi ushai kukuta katikati ya kazi umetamani sasa, no, hata mic niweke chini niondoke zangu?
Haijawahi kufikia hiyo stage, lakini kuna disappointment nyingi zinatokea. Nyingi sana. Challenge, back days. Kwa sasa mojawapo nakumbuka sherehe moja.
Hebu nitajie kama moja hivi. Mpaka umecheka. Okay.
Nakumbuka sherehe moja. Nimefika ukumbini, tumekaa pale, muda wa kuanza shughuli umefika. Ile sherehe ilikuwa na challenge moja, ilikuwa ni send off. Binti wazazi wake wako separate.
Yaani baba ameoa kwingine tayari na mama kaolewa na mtu mwingine.
Ah, okay. Yuko kivyake na damn.
Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
And then mimi nimelipwa na mama aliyeolewa na mme mwingine. Alafu mzee kaja na mke mwingine.
Mwingine.
Kwenye entrance, sasa kumbuka hiyo ndo familia ya kwanza. Inakuwa kwenye entrance unataka kuingia,
Eh.
familia ya bibi harusi mtarajiwa, familia ya mzee Pablo inatakiwa kuingia ukumbini. Mzee Pablo ana mke mwingine, huyu ana mme mwingine, wanatakiwa watu wasimame pale.
Na mke mwingine. Mwingine.
Kwa hiyo itakuwa ni watu wanne.
Watu wanne.
Alafu mbaya zaidi, mama wa huku na wa huku walikuwa na conflict zao.
Azivi.
Oya, paliwaka moto. Alafu sasa wao wenyewe hawarushiani, wanarushiana MC. MC, naomba niingize mimi na mme wangu, niingize mimi na mke wangu, na kila mtu kaja na timu yake ya ushindi pale nyuma.
Huyu naye niingize mimi na mke wangu.
Oya, sherehe haianzi saa 2, haianzi saa 3, haianzi.
Usiku huo.
Bibi harusi anaita MC, anza sherehe. Naanzaje sherehe? Wazazi wamegoma kuingia.
Wazazi wamegoma kuingia.
Nimekuambia anza sherehe, mimi ndo nayeagwa. Kamati inakwambia anza sherehe hivi. Oya, mama anakwambia hivi, ukianza sherehe mimi ndo nilikupa kazi.
Eh. Sikulipi.
Oya, kwa hiyo inafika point unaweka mic chini kwanza, mziki unalia ndani. Umeelewa? Alafu then unatoka nje, unageuka mwanasaikolojia.
Okay.
Unakuwa kiongozi wa dini muda huo. Unakuwa mwanasaikolojia. You have to be so fluent kwa sababu kamati wamewaka moto, wanaona kama wale wanawapotezea muda, wageni waliko ndani wanaona muda unazidi kwenda, wanaomba basi kama haiwezekani tuitie chakula tule, tupeni vinywaji vyetu tuweke kwenye kwapa tutembee, sio lazima tuwepo hapa.
Okay. Za muda tuondoke zetu, tule, tumalize, tuondoke zetu. Yeah.
Muda unazidi kwenda, muda wa serikali wa matukio ya kisherehe inatakiwa saa 6 kamili mwisho.
Umemaliza.
Hiyo ni ngoma 4, sherehe haijaanza. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo unatoka nje unageuka kuwa mwanasaikolojia. Kwa hiyo unabidi utumie hekima ya hali ya juu. Kwa hiyo nikatoka nikazungumza na bibi harusi. Bibi harusi nikamwambia, sikiliza, mara zote mtoto wa kike kwa baba huwa ni kila kitu. Yaani huyu mama amewaka moto, mama huyu hawezi kushuka.
Yeah.
Yaani hapa ashuki. Shuka kwenye gari tuende kwa mzee. Tukamvuta mzee pembeni. Nikamwambia baba, muangalie binti yako. Angalia machozi yanamtoka, makeup ishaanza kufutika. Are you ready kuharibu sherehe ya binti yako? Uko tayari? Mzee akasema hapana. Nikamwambia kwani ukiingia kimya kimya baba itakuumiza nini? Mzee akasema it's okay. Kwa hiyo mzee akasacrifice akasema bwana mke wangu njoo. Akamvuta mke wake pembeni yule ambaye ni mke wa pili, akamwambia acha itangulie hiyo familia. Kwa hiyo familia ikaingia. Saa 4 hiyo na nusu sijui sherehe inaanza
Manake una 1 hour and a half.
kufanya matukio yote. Zoezi alikuishia hapo. Mzee sikakubali hiyo, nimekupa ushindi.
Limepita hilo. Kiroho safi, kiroho safi.
Kwa hiyo kwenye kukaa pale mbele ikawa tukio jingine hilo.
Eh. Okay.
Mzee akaingia kimya kimya kama mgeni mwalikwa. Haya, mama hataki yule mzee akai high table.
Na yule maza.
Hiyo ikawa ni shughuli nyingine pale pevu sana. Hiyo nikasema sasa hapa tunafanyaje? Si mchungaji wao yupo? Kamuita. Kamshirikisha, akaenda akasolve, likaisha hilo. Shughuli kaja sasa kwenye utambulisho. Bibi harusi anawatambuaje wazazi? Kwa hiyo sherehe na hii mpaka inakuja kuisha. Unakuja kushusha mic, unasema hivi si bora ningeiacha hii kazi. Sababu unaendesha sherehe, wenye sherehe watabasamu, hawacheki, hawaongei, yani hawana muda.
Hawana muda.
Kwa hiyo inabidi udili na audience peke yake. Au unahakikisha tu zile vitu vya maana vimeenda. Ni bi harusi kama keki anapeleka kanuna. Bwana harusi mtarajiwa anatambulishwa kanuna. Watu wakaenda kwenye chakula, biashara imeisha.
So kilichofuata kwenye harusi wanajua wao.
Watajua wao wenyewe. Kwa hiyo ni challenge ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo ni hekima tu inabidi itumike.
Hivi unamfahamu MC Garabi, right?
Yeah, namfahamu vizuri.
Unadhani yeye anachokifanya na wewe unachokifanya, are you guys in a same level?
Yeah. In the same level, which means
Kwa maana ya kwamba kiuwezo mko kwenye same level.
yeah. Of course kwenye talent, tukizungumzia talent kama talent, kila MC anafanya vizuri.
Okay.
Kila MC anafanya vizuri. Lakini tunachotofautiana geographical area inachangia. For example, mimi niko Mwanza.
Okay.
Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa ikitoka Dar es Salaam kijiografia.
Yeah.
Kuna MC yuko Katavi. He's good. Anafanya kazi nzuri sana. Yaani ukimwona anafanya kazi nzuri, lakini ukimcompare na mimi ambaye niko Mwanza, itaonekana mimi kwa sababu nipo mji mkubwa, aina wateja naokutana nao, aina malipo nilionayo, exposure, Publicity, vitu kama hivyo, umeelewa?
Mwanza.
Vinaweza vikanitofautisha mbali sana na yule MC hata kama tutafanya kazi vizuri. Nikirudi kwenye swali lako, Gara B amefanya kazi nzuri sana na anafanya kazi nzuri sana. Na ni moja kati ya MC wachache ambao wametutangulia. By the way, ameanza kazi kabla yangu na kabla ya wengi vijana ambao wanafanya. Na ni mmoja alibadilika mapema kwenye mabadiliko ya teknolojia wakati Instagram inatambulishwa na then TikTok pia, lakini pia aliweza kucheza vizuri sana na mitandao ya kijamii, kitu ambacho kikamfanya awe popular kwa haraka zaidi. Sababu ukisema ufalme wa pilipili ulipoishia, yeye ndo alianzia.
Ufalme wa Gara B ulipoanzia.
Umeelewa eh?
Okay.
Na ufalme wa pilipili ulipoanzia, kuna ufalme wa mtu mwingine uliishia. Ni kama kijiti.
Mnakabidhiana.
Yes. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri sana na amejua kucheza na brand yake na anaweza kwenda vizuri na wakati. Yani niweze kusema kwamba Yes, yani muda wake ulipofika, alipochomoka amecheza nao vizuri.
Yuko updated.
Kwa hiyo manake sisi ambao tuko tunakuja tuna challenge ya kufanya vizuri zaidi alipofika yeye.
Zaidi yake.
Kwa hiyo challenge kubwa nilionayo mimi kuhakikisha kwamba ndio ni mshindani wangu kibiashara, lakini kujifunza kwamba okay, ametangulia, amefanyaje, kwa nini yuko pale? Umeelewa? Kwa nini leo hii Tanzania nzima inamzungumza? Sawa eh? Kwa nini leo hii anaweza kulipwa kiwango fulani cha fedha ambazo analipwa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nahakikisha naboresha kile anachokifanya. Simgeuzi kuwa adui. Si ndio eh? Simgeuzi kama adui. Na mgeuza kama mshindani wa kibiashara.
Okay.
Sasa kuhusu levels, audience ndio inaamua.
Audience ndio inaamua.
Yes, wateja ndio wanaamua.
Kitu gani ukipendi kwa wanakamati?
Kunegotiate.
Okay.
Yani session ya kubargain.
Ku bargain, eh. Yeah.
Yeah. Because unajua challenge kubwa ya wanakamati. Wanakamati 99%. Sawa? 99% ya wanakamati wa sherehe wanachotafuta mara nyingi sio quality, bali ni just Quantity.
Quantity.
Kwamba hawataki ubora tu pekee, wanataka tu huduma Umeelewa?
iende. That's all.
Sasa manake wanaangalia sana kuhakikisha wanabana budget, alafu wanabageni kwenye kitu ambacho wanakamati wengi, unajua service tunaotoa sisi haishikiki. Yaani nikwambia okay, for example nikwambia bana mimi nahitaji milioni 3 kufanya shughuli yako. Mwingine anakuambia kuongea tu. Yaani kuongea, kutangaza tu pale mbele kwamba maharusi wanaingia wakakaa wanakata keki. Yeah, unanilipa tu milioni 3. Yaani kuzungumza tu milioni 3 na kulipa. Lakini hajui imenichukua miaka mingapi kuwa Mark Junior. Investment niliyoifanya mpaka wakani trust kusimama pale. Hajui risk ya tukio lao. Yaani nikiharibu ile sherehe hawawezi tena kukusanya watu 500, 1000 kusema turudie.
Ni ngumu.
Kwa hiyo unapomlipa mtu sahihi akufanyie kwa usahihi na ukamwamini na ana experience ya ile service anayokupa, kaijenga kwa muda mrefu sana, gharama nyingi zimetumika, brand yake imekuwa kubwa mpaka amefika pale. Maana yake ni kwamba unalipia a package, full package ya Mark Junior mpaka unafika bwana mimi na watu 1500, atakuwepo mheshimiwa rais, atakuwepo makamu, atakuwepo labda mbunge fulani, atakuwepo mheshimiwa fulani, watakuwepo wazazi, watakuwepo watu wa imani tofauti. Niweke mtu sahihi wa kusimama mbele kwa masaa 6 kuzungumza bila kuniharibia. Umeelewa mpaka hapo? Kuwa huyu mtu huyo imenichukua gharama kubwa sana. Kwa napokuambia bwana mimi na charge milioni 3, usiniambie MC Pablo ana charge 500,000.
Mchukue.
Mchukue Pablo. Kwa nini umekuja kwa Mark Junior? Maanake umekuja kwa Mark Junior kwa sababu unahitaji ile assurance Unachokitaka.
ya kile unachokitaka. Exactly.
Umeelewa? Sasa kitu ambacho wananiboa sana wanakamati ni ku take things for granted, kwamba yani kuchukulia vitu poa. Yani haiwezekani, yani kuongea tu bro, hata mimi naweza. Okay, shika mic ongea. Sherehesha. Kwa kitu ambacho kinaniboa sana ni kubageni kwenye kitu ambacho hawajui. Lakini cha pili, waache kuwahamlia wahusika, yani wale wenye sherehe.
Okay.
Yani mimi Mark Junior nataka kuoa, nataka Pablo awe MC wangu kwa mapenzi yangu. Alafu unakuja wewe Juma kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati, Unataka aje Hamisi awe MC wangu kwa sababu alikuwa MC kwenye sherehe yako ama ya mtoto wako. Ni vitu viwili tofauti. Mimi nimekuamini, nimekupa nafasi ya kuwa mwenyekiti, napoleta mapendekezo yangu. Kwa hiyo wawasikilize wahusika sana. Hiyo ni challenge mojawapo. Ya tatu, wanakamati wengi wanachukua kama fursa ya 10%. Umeelewa eh? Yaani unakuta bwana sikiliza sasa mwanangu, umeletwa pale bwana, mimi nitapambana hiyo milioni 3 upewe. Lakini nataka kwenye milioni 3 nipate 200,000, nipate 300,000. Wewe umeshajitoa pale kama mwanakamati kusupport wale watu, kuwa sehemu ya familia. Yaani unataka mchango wako ule uchanga urudi kupitia watu wa huduma. Kwamba unafuata mtu wa chakula anambia bwana sikiliza, kila sahani ukipika anachukua 1000 moja. Sasa kwenye watu 1000 kuchukua bukubuku ni hela nyingi.
Ni hela nyingi sana, hela nyingi sana, yeah, sure.
Umeelewa mpaka hapo? Kwa maana yake hata kama mwenyekiti alisema bwana mimi nachangia kamati milioni 1, inarudi hela yake.
Inarudi mapema.
Umeelewa? Waache kuwabishia. Sababu wao wanakamati wapo kwa ajili ya kufanikisha ndoto za Pablo, sio kufanikisha ndoto zao.
Yeah, sure.
As long as Pablo anataka MC wake awe Hamisi, acheni Hamisi awe MC wake. Acha kuleta self interest kwenye shughuli ya mtu. Mnachosimamia nyinyi pale ni kuhakikisha ile shughuli ifanikiwe. As long as budget inaruhusu, lipeni hao watu, hakikisheni sherehe ya mtu inafanyika, sababu ni ndoto yake. Yaani watu wengi wameharibu sana matukio ya watu kwa sababu hiyo, kwa kuingilia. Yaani kila mtu anakuja na self interest zake.
Anachokiwaza yeye ndo anaamini ndo kinatakiwa kipite.
Anachokiwaza yeye, anataka alazimishe mtu fulani akifanye. Hicho kitu mwanangu, wanakamati mnatuboa, acha niongee nao. Mnatuboa sana, watu wa huduma wengi mnawakwaza. Mtu amekuja na MC wake, as long as kila mtu anamfahamu, acheni mtu yule afanye kazi na msilazimishe watu wenye matukio ama wale wahusika, kama ni bibi harusi mtarajiwa, bwana harusi mtarajiwa, au familia inamtaka mtu fulani, nyinyi mna force afanye mtu mwingine. Vitu vile vinawakwaza sana. Kama wao hawaambii, acha leo mimi niwaambie.
MC Mark, ukiambiwa uwataje ma MC watatu ambao you do appreciate them, yani wanafanya poa, lakini kwako ni the best in Tanzania kwa sasa hivi, ukiachana na wewe mwenyewe, ni akina nani?
Yeah. Okay. Yeah. Okay, ukisema ma MC watatu, kwanza na appreciate ma MC wote wana kazi nzuri, wanafanya vizuri, lakini kuna ma MC ambao wanafanya vizuri zaidi na tunajifunza vingi kutoka kwao.
Okay.
Wa kwanza anaitwa MC Eric Mchome, anafanya vizuri. Wa pili anaitwa Garabi, wa tatu ni mimi mwenyewe.
Watatu ni wewe mwenyewe.
Yeah, wa tatu ni mimi mwenyewe.
Why wewe mwenyewe?
Kuna muda najiangalia kwenye kioo, nilipotoka, nilipo na nakoenda, vitu nilivyofanya, mapinduzi niliyoyaleta kwenye tasnia ya ushereheshaji kanda ya Ziwa ni makubwa sana. Sababu almost 90% ya watu tunaofanya nao kazi nimewakuta kwenye game, lakini mapinduzi niliyoyafanya, kuna muda anajipiga kifua anasema you made it bro, umefanya kitu kizuri, umefanya kazi nzuri, umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye game, hasa kanda ya Ziwa, nikizungumzia Lake Zone na mikoa yake.
Hivi ni kazi gani kubwa ambayo pengine ushawahi kuifanya ambayo pengine hakuna MC ambaye amewahi kuifanya, kwa sababu umesema umeleta mapinduzi, umekuja na vitu vipya maybe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So na ingependa kufahamu ni tukio gani kubwa ambalo ushawahi kulisherehesha, let's say, au kuliendesha ambalo ni kubwa zaidi na hakuna MC wa kanda ya Ziwa ambaye tayari amewahi kufanya?
Yeah. Yeah. Okay. Na matukio makubwa nadhani mawili ambayo yamebadilisha sana historia yangu, hasa kwenye tasnia ya ushereheshaji. Haya na sio ndani ya ushereheshaji, upande wa wedding. Wedding, harusi ni harusi, send off ni send off, inakuwa kubwa ama ndogo kulingana na ukubwa wa budget na status za familia husika.
Okay.
Kwa hizo sitaki kuzileta, kuzipima, kuziweka kwenye viwango. Lakini nikija kwenye sherehe zingine hasa za kiitifaki, kama nitakuwa nakosea,
Hebu ngoja kwanza. Sherehe ya kiitifaki ni nini?
Is a protocol.
Protocol.
Tuseme dhifa za kitaifa, nitumie lugha nzuri adhimu ya Kiswahili.
Unaijua dhifa? Okay.
Okay, kwenye dhifa ndo naweza nikareti. Sina uhakika sana, utafanya research.
Yeah.
Lakini nadhani mimi ndo MC wa kwanza kanda ya Ziwa kufanya sherehe ama kuendesha tukio la kitaifa, sawa, ama dhifa ambayo ninaendesha akiwa guest of honor ni Mheshimiwa Rais.
Okay. Ilikuwa wapi hiyo?
Sawa. Hapa hapa tena ni mwaka huu.
Okay.
Yes.
Na ni tukio la kwanza ambalo nilifanya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye alikuwa mwenyeji. Hilo tukio lilibadilisha sana status yangu, kuaminika kwenye jamii, hasa upande wa pili. Kumbuka hizo sio kazi ambazo nimezitofautisha na wedding. Wedding Mheshimiwa Rais anaweza akawepo kama mgeni mwalikwa, sio hizo. Tukio la kiitifaki. Unaaminiwa kumwambia Mheshimiwa Rais simama, kaa, piga makofi, njoo zungumza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni tukio ambalo lilinipeleka mbele zaidi, na naamini hakuna MC kanda ya Ziwa amefanya.
Ulijisikiaje by the way? Unafanya kazi
Nervous, wazungu wanasema.
afu Mheshimiwa Rais amekaa pale.
Yeah.
Ndio wewe sasa ndio umepewa kijiti cha kuamua yeye asimame, yeye akae, apige makofi.
Kwanza ili ndio maana ulivyoniuliza nitaje MC watatu na wakubali, watatu nilikuwa ni mimi.
Exactly.
Kwa sababu ni juhudi binafsi, bidii, kuwekeza katika kujifunza kila siku, elimu haina mwisho, mambo ya ethics na protocol ambayo yalinisaidia, na mpaka sasa nawekeza nguvu sana huko kuhakikisha kwamba na boom. Lakini tukio la pili niliendesha mkutano wa Afrika wa bodi ya pamba Afrika.
Okay, bodi
ya pamba duniani, lakini ulifanyika upande wa kanda wa Afrika.
Okay.
Na ki mataifa ya Afrika kwa Tanzania ilifanyika Mwanza, nakumbuka.
Okay.
Na niliaminika kusimamia ile kongamano, na lilikuwa linahitaji mshereheshaji ambaye anaweza akaongea zaidi ya lugha moja. Kwa hiyo lilikuwa lina challenge kubwa katika kumpata huyo mtu, na wale waliopeleka tenda ama kuomba tenda nilifanikiwa kupita. Kwa hiyo ni matukio ambayo kwa mwaka 2024 sasa tunaenda kuumaliza kwa miaka kadhaa niliokaa kwenye tasnia, naweza kusema ni matukio makubwa ambayo nimeyafanya, hakuna MC mwingine kanda ya Ziwa amefanya.
Kwa hiyo tuseme mwaka wa kufosi kwako umekuwa wa kufosi kweli.
Yani sio tu kufosi, huu nimetoboa kabisa.
Bwana MC Mark, inasemekana kwenye hizi kazi zenu hizi kuna imani za kishirikina huwa zinahusika.
Okay.
Imewahi kukukuta?
Imani za kishirikina. Ukisema imani, imani ni dhana.
Okay.
Mtu ambaye anakuwa nayo. Kuna mtu anaamini bwana, ukiamka asubuhi ama usiku bwana, chumvi usiite chumvi, unaita dawa ya mboga. Yaani ukienda dukani, kuna siku nimeenda duka moja nikamwambia bwana naomba chumvi. Akaniambia chumvi siuzi, sina. Nikamwambia sina huyo, si hapo naiona. Nikaondoka baadaye nikamwambia bwana nipe mihela, nikampa mtu mwingine akasema naomba dawa ya mboga, akauza. Ni imani yake kwamba usiku giza likiingia utakiwi kuita chumvi chumvi.
Okay.
Kwa hiyo imani ni dhana. Sasa inaweza kuwa dhana potofu ama dhana ambayo sio potofu. Kwa hiyo nakumbuka niliwahi kukutana na hiyo challenge. Sherehe moja nilienda kufanya mkoa fulani. Na wale wahusika wale mkoa hawakupenda baadhi, kwa sababu yule mtu alitutoa huku Mwanza na kila kitu, yani music system, mpambaji, kila kitu. Yani alichukua vyote hakuchukua pale mkoani. Sasa mmoja kati ya wanakamati alikuwa anaomba ile tenda, hakupewa. Tumeshafunga mziki, tumemaliza, tumefanya sound check, tumeenda kujiandaa tuje tufanye sherehe. Bro, tunafika ukumbini ilikuwa saa 1 kasoro 12:30. DJ anawasha mziki, laptop inawaka, ina play ile Serato, kila kitu ina play, mashine iko sawa, anapandisha sauti, mziki haufiki kwenye speaker. Pima wewe, pima na kupima. Bahati nzuri tulikuwa nasafiri wanatembea na sound engineer. Pima unavyoweza, umeme unafika kwenye speaker, kila kitu kiko sawa, booster ziko sawa, zinaunguruma, feni zinafungua, mziki una play. Ukitoa ile connector, laptop iplay yenyewe, mziki unalia. Ila ukiconnect ngoma iendi, badilisha waya, tukanunua waya zingine. Mpaka saa 2 familia iko nje, wageni waliko huko ndani, ukumbi uko kimya. Ushaingia kwenye mkutano wa wajumbe ile wanajadili. Yaani ndio sherehe ilikuwa iko hivyo. Bibi harusi iko kwenye gari, sherehe imegoma kuanza.
Mziki
akaja, yes, sitasahau ile experience. Ilikuwa mimi ni watu ambao siamini katika hayo mambo. Lakini vitu vipo. Uchawi bro upo.
Ndio.
Kwa kama unaamini kwa Mungu, amini kwa Mungu. Baada ya kukaa kwenye muda mrefu kwenye tasnia ndo niliamini. Kwa hiyo ama kuona, kujionea kwa macho yangu.
Ndio.
Kwa hiyo akaja mzee mmoja alikuwa ni mlinzi wa lile eneo. Akatuonea tu huruma. Akaniambia wazee wangu, watu wanangu, wewe naomba niwasaidie kitu. Akaambia hapa mtachezea sana hizi waya, ngoma haitawaka. Akaondoka akaja na chumvi na majani yaliyokatakatwa, yaliyosagwa. Yaani majani yana vipande vidogo vidogo, sikujua ni majani gani sababu hata huo muda sikuwa nao wa kumuuliza.
Okay.
Akampa DJ akamwambia aende kwenye speaker amwagie zile speaker zote ziko pande nne za ukumbi. Sasa shughuli ikawa ni nani anaenda sababu ukumbi umejaa. Nani anaenda kuanza kufanya hiyo kazi?
Ya kumwaga chumvi.
DJ akasema hamna, babu tusaidie, kama akasema lazima mfanye nyinyi, either wewe au MC. Sasa kwa kuwa mimi siwezi kufanya hivyo, nikamwambia bwana DJ kamata ngoma, jaribu, usikatae ngoma saa 2:30 hii familia ishawasha moto.
Chumvi?
Unaona? Akachukua chumvi ile imechanganywa nayo vimajani vilivyokatwakatwa. Akaenda kwenye spika ya kwanza akamwagia, spika ya pili akamwagia, akaenda kona ya mwisho spika ya tatu akamwagia, spika ya nne upande wa nne akarudi akamwambia mwagia kwenye booster pale, akamwagia, akamwagia, akamwambia pandisha hiyo sauti. Anapanda ile ngoma hii hapa. Mziki huu hapa. Anasema wazungu hawa hapa.
Hiyo ndio. Ai, kweli hiyo ilikuwa kubwa kuliko hiyo.
Imo, yani nashika mic nawasha ngoma inasikika vizuri kama hakuna kitu kilichotokea, kiasi kwamba mpaka mwenyekiti akaja kucomplain sana kama mnatufanyia mchezo. Yaani haikuonyesha, unajua kuna vyombo ambavyo vina hitilafu kwamba ukiviwasha vinaanza ku
Yeah. Nitaanza kutoa labda yeah.
clear. Kwa kitu ambacho kilinifanya kusema okay, kumbe hivi vitu vipo bro.
God damn it.
Niliwahi kumsikia mmoja kati ya MC hapa Tanzania akihojiwa sehemu moja akasema aliwahi kusahau ukumbi. Yaani anaenda ukumbini afu akasahau ukumbi wa sherehe ambao anaenda. Watu walimbeza sana, kuna wale walicheka kama utani, lakini kwa sababu nimewahi kuona hicho kitu. Vitu hivyo vipo. Kikubwa kwenye kila kitu muamini Mungu, omba, hakikisha kwamba kabla hujafanya chochote mtangulize Mungu.
Okay.
Yeah.
Ishawahi kukutokea umebargain bei tayari na watu umeongea nao kila kitu kwenye vikao umeenda kila kitu, alafu dakika ya mwisho ile tenda akapewa mtu mwingine?
Yeah. Yeah. Si tuna lugha yetu tunasema mwenge umepepea.
Okay.
Sikia bwana, kuna mwenge nilikuwa nausikilizia hapa, mwenge umepepea. Kwa hiyo ishatokea sana na ilikuwa inaniumiza zamani wakati najitafuta, lakini kwa nafasi niliyofika kwa sasa na kwa sehemu niliyopo hainisumbui kwa sababu na strategy ama na mimi na ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo unaponitafuta ili nikuweke kwenye ratiba zangu, baada ya kujua tarehe hiyo iko wazi, lazima ulipie.
Ah, okay.
Yaani ili ukae kwenye kichwa changu na kwenye ratiba zangu. Kwa hiyo inawakosti baadhi ya wateja ambao wale wanaamini wanaweza wakakushika kwa maneno kwamba MC Pablo tarehe 12 tuna sherehe yetu, tunaomba utatufanyia, alafu amemaliza, anasubiria zimebaki siku 5, wiki, mwezi, ndo anakutafuta tena.
Okay.
Kwa mtu kama huyo anakuta tayari nimeshachukua kazi nyingine. Na mwisho wa siku kama juzi hapa nimetoka kuwa na kashikashi na mtu wangu wa karibu. Kuna mwingine kwa sababu ya urafiki, best, yes, ya ushikaji, anaamini kwamba akishakwambia tu kwamba bana na shughuli ndio imetoka.
Ya ushikaji. Ndio imetoka.
Kwa mwisho wa siku tunaenda kufanya kazi ama zimebaki siku kadhaa, nadhani wiki 2, ananipigia simu, naomba mimi nina kazi nyingine. Akaniambia bwana huwezi ukanifanyia hivyo Mark, yani bila wewe mimi siwezi kufanya harusi yangu. Nikamwambia haiwezekani, yani nimeshachukua kazi nyingine. Wewe tulikubaliana, kama ulikuwa unaona hela ni ndogo ningekuongeza. Sio pesa ndogo, heshimu makubaliano ya ofisi.
Yeah, yangu basi.
Yeah.
Ni harusi gani ambayo ama sherehe gani ambayo umewahi kulipwa hela nyingi? Ukasema, okay, this thing pays, yeah?
Okay.
Yeah.
Harusi zangu nyingi zina rate yake haitofautiani sana.
Okay.
Yes, yani haitofautiani sana. Na pesa inaweza kuwa nyingi zaidi kutokana na ukubwa wa shughuli.
Wow, okay.
Yes. Kwa kuna sherehe ambazo mimi naweza nikatumia lugha moja. Mimi ndo the most expensive MC in a Lake Zone.
Okay.
Mimi ndo MC wa gharama zaidi kanda ya Ziwa.
Okay. Ni kwamba huwa unaenda na full package na sound yako and everything.
Yes. Na lakini kwa sasa hivi kuna modification ya kumbi nyingi zina sound system.
Ah, okay.
Mimi naenda na DJ. Mtu ambaye siwezi kumwacha ni DJ. Yaani lazima nitembee naye kwa sababu ya chemistry.
Yeah, ambayo okay.
Siwezi kufanya na kazi na mtu mwingine. Kwa hiyo kusema kazi fulani kazi fulani, lakini tuweke tu hivyo kwamba I'm the most expensive MC kwa MC wa gharama kubwa zaidi kutokana na vitu vingi ambavyo nimevifanya kwa kanda ya Ziwa.
Okay.
Hakuna MC anayelipwa zaidi yangu.
Hivi bajeti yako ya kuvaa Kwenye harusi.
Yeah.
Huwa ni kama shilingi ngapi?
Juu mpaka chini.
Eh, juu mpaka chini.
Ina rate kwenye 500,000.
500,000.
Yeah, kwa wastani wa 500,000 juu mpaka chini.
Vaa juu. Juu mpaka chini.
Ukiweka suti, viatu, unajua wanaume wanavaa suti, suti maana yake inaenda na shirt, tai, accessories chache kama vinahitajika. Kwa hiyo tukiweka hiyo wastani 500,000. Kwa hiyo ukiniangalia juu mpaka chini hapo hujaweka vitu kama saa, saa inaweza ikawa na gharama yake. Kwa mfano saa labda inaweza karate kwenye 150,000. Ukijumlisha na hivyo maana yake tunaanza kuitafuta milioni.
600, Milioni na.
Yeah. Lakini tunazungumzia tu labda ile vitu vya kawaida vinavyobadilika kulingana na tukio, na kuna matukio mengine labda unaweza ukavaa kwa traditional fulani. Kuna mavazi yana gharama kama hizi agaba hizi za Kinigeria, mavazi ya magharibi. Lakini pia kuna sasa hivi kuna utamaduni wa MC baadhi wanafanya pia, na mimi nilisha kuvaa Rwanda, sherehe zao nyingi kutoka kwa labda za ndugu zetu wa Rwanda, wanataka nayo uvae kama wao, yale mavazi yana gharama yake. Lakini suti na nini hivyo viatu vina rate hapo 250,000, 200,000, 150, inategemea na brand ya kiatu na aina ya kiatu.
Huwa unabadilisha nguo kwenye harusi? Kwa sababu kuna ma MC wengine naonaga like si wakati wa si tukio fulani anakuwa hivi, and then baada ya tukio fulani anabadilisha kodi.
Okay. Hivyo unajua UMC ni sanaa. Ni sanaa kama sanaa zingine. Huwezi ukafanya kitu kimoja kila siku. Ishawahi kutokea, mimi niliwahi kufanya sherehe moja back days. Lakini baadaye nikaona no need, nikaacha. Na haikuwa hivyo kubadilisha badilisha kwamba eti itakuwa sasa fashion show.
Yeah, sure.
Sasa muda unaobadilisha tukio limesimama maana yake.
Okay.
Yaani kwamba watu wanacheza ama wanafanyaje, unaenda kutafuta changing room, na sio kila kumbi zina changing room.
Wewe unabadilisha. Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi kama tukio linakuhitaji kufanya hivyo unaweza ukafanya, lakini sio vibaya pia kufanya, lakini sioni sababu za kufanya. Kwa hiyo mimi binafsi
Umewahi kusherehesha harusi alafu ndani ya muda mfupi wakaachana?
Nyingi.
Gonga cheers kwanza, gonga cheers kwanza. Gonga cheers. Hii ni kubwa kuliko hii. Hii kubwa kuliko hii.
It's a joke, lakini
Yo.
Uliona takwimu iliyotolewa na serikali Ndoa.
Kuhusu ndoa zilizovunjika
Kwa mkoa tu wa Dar es Salaam, talaka zinazoombwa kwa mwaka? Fanya research kwa mtu ambaye anaweza kaangalia. Kwa hiyo wengi wanaingia, wengi wanatoka.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inachotokea ni kwamba wapo wengi ambao wanatoboa kabisa. Wengi, wengi sana wanatoboa. Wengi. Na tunakutana nao tunaona wamefanya labda harusi yao miaka 7 iliyopita, leo wana watoto 3, 4, na they are doing good. Wana support. Lakini kuna ambao pia unakutana naye sehemu, bwana say fresh za siku fresh, hebu msalimie shemeji. Chana kabisa na yule yule anataja na jina la mnyama, chana kabisa na yule mtu yule. Oya mwanangu pale nilijichanganya kabisa. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu mimi kazi yangu ni kusherehesha, nikimaliza hayo mambo mengine wanaachiwa viongozi wa dini, wazazi. Basi kuna sababu nyingi, tunakutana na vitu vingi sana.
Okay.
Yeah, sababu tunadili na jamii. Kwa mtu yote ambaye amekaa kwenye hii game kwa miaka 10, lazima vitu kama hivyo ame experience, kuona aliwahi kufanya sherehe mtu fulani labda 2015 ama 2020 ama 2018. Leo hii anakutana hawako pamoja.
Hivi unavyodhani mwanaume na mwanamke ili wasomane vizuri, wanatakiwa wakae kwa muda gani?
yes,
Kwa maana ya uchumba.
Kwa maana ya uchumba. Sasa hapo inategemea vitu vingi sana. Sasa tukiliweka kitaalamu kidogo, inategemea vitu vingi. Kuna watu mimi nimeshasherehesha harusi za watu wamekutana wiki wiki wakaoana.
Okay.
Nishafanya sherehe za hivyo, lakini nimeshafanya sherehe za watu wana watoto wawili, walikuwa wanachunguzana tu mpaka watoto wawili na zinadumu.
Okay.
Lakini nishafanya sherehe za watu wamekutana miezi 6, miezi 7, mwaka na bado ikavunjika. Baada tu ya kuingia kwenye ndoa vitu vikavunjika. Kwa hiyo hakuna muda maalum, yani hiyo kuiweka kabisa kwamba muda maalum, lakini mimi kwa ushauri wangu, kama mimi, hii sasa ni mimi, at least mwaka.
At least mwaka.
Mwaka, kwa sababu itakusaidia kumjua mwenzako, tabia yake, akikasirika anakuaje, asipokuwa kwenye mood anakuaje, je, anaomba msamaha au haombi msamaha, ili mchukuliane, kwa sababu jua kwamba hautaoa malaika.
Yaani unaenda kuoa binadamu ambaye hajakamilika, sio malaika.
Na je, katika huo mwaka ambao wewe una suggest, unatazamia ni kwamba wakae kwa pamoja nyumba moja ama kila mtu awe anakaa kwake lakini wanasomana?
Yeah, yes. Kila mtu akae kwake, kwa sababu kwa imani nyingi haziruhusu, hasa maadili ya Kiafrika. Na Tanzania kisheria ukifuatilia, ukikaa na mwanamke au mwanaume ndani ya nyumba moja, paa moja kwa miezi 6, huyo ni mke wako kisheria.
Hiyo umeoa.
Yaani ukikaa na mtu mfululizo miezi 6, huyo ni mke wako kisheria.
Okay.
Kuanzia miezi 6, mwaka, huyo ni mke wako hata kama mjafunga ndoa. Kwa hiyo unaweza kukaa naye mkanunua kiwanja, usishangae akaenda mahakamani akafungua kesi, mkagawana nini? Mirathi ama nini? Urithi sijui.
Hiyo mali.
Mirathi ni kwa mtu aliyekufa, mkagawana mali. Umeona? Kwa hiyo
Nirudi kwako MC Daddy. Ni mwanamke wa aina gani huwezi kuwa naye kwenye mahusiano hata kuoa vile vile?
Mimi mwanamke ambaye siwezi kuwa naye kwenye mahusiano kwa namna yoyote. Mwanamke ambaye natafuta sifa moja kubwa, ambaye hana nidhamu.
Hana nidhamu.
Yes, kwa namna yoyote hana nidhamu, hata uwe mzuri wa namna gani. Yaani mimi natamani ama naamini mwanamke anatakiwa kitu cha kwanza peke yake ni kuwa na heshima. Yaani huo ndo msingi mkubwa. Vitu vingine vinarekebishika. Mloganzila vitu vingine vinapatikana. Dini zetu zinabadilisha watu. Umeelewa? Unaweza kusema bana Astue anatumia vitu hivyo vitu vinabadilika, lakini ni nidhamu ni kitu ambacho ni msingi ambao mtoto Waswahili wanasema hivi, mkunje samaki angali mbichi. Kwa sababu ni vitu vinaanzia kwa wazazi. Kwa hiyo wewe huwezi ukaja kumbadilisha.
Yeah.
Yaani kama mtu hana adabu, hana adabu tu. Nimeona watu wengi sana wanapenda wake zao, lakini kwenye discipline. Yaani mwanamke ambaye unaweza ukawa na mwanamke ambaye kama bwana ameshapaka makeup, kavaa na wigi, kavaa na nywele, kavaa viatu vizuri, kapendeza, yuko mlangoni, akamwambia no, rudi ndani usitoke.
Changamoto.
Huyo ndo mwanamke mimi nataka. Go back inside. Usiende kwenye hiyo sherehe, aendi. Bro, kuna mwingine yani hata hajaoga. Kuna clip moja niliona kwamba eti wanasema saizi wanawake hawaagi, wanatoa taarifa. Umekutana nayo? Hiyo ni mbaya sana kwa watu ambao wanatarajia kuoa. Usoe mwanamke ambaye ana mentality ya namna hiyo, hamtatoboa.
Ya kwamba siagi natoa taarifa.
Yani natoa taarifa, wewe huwezi fika popote na huyo mtu, niamini mimi. Hata kama mtakaa miaka 6, miaka mingapi, kutoboa. Unaona maana kutoboa? Kwa sababu ndoa ina season.
Okay.
Ndoa ina season. Kuna season ya mapenzi au unayaona, kuna season ya ukata, kuna season ya magonjwa. Ndio maana kwenye vile viapo ambavyo wanaapishwa wanasema hivi, nitakuvumilia katika shida na raha, tabu na dhiki. Kwa hiyo shida na dhiki ni vitu tofauti, magonjwa na afya. Kwa hiyo unahitaji mwanamke ambaye atapita kwenye season zote mpaka uzeeni.
Ndio.
Mpaka uzeeni. Na sisi wanaume ndo tunatangulia kuchoka kutokana na masumbufu ya dunia na utafutaji na nini, tunatanguliaga sana kuchoka.
Yeah.
Je, atabaki? Ujaona watu wengi sana wanakimbia wanawake zao. Yeah, kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu.
Okay. Ni mshikaji wa aina gani ambaye huwezi kuwa naye karibu?
Snitch. Yaani ile ondoka tukuseme. Wanangu wananijua. Yaani mimi ni mtu ambaye nikijua unaniongea, unani hit back. Yaani nikikupa tu mgongo unaniweka kwenye topic na kupunguza.
Okay.
Yaani nakupunguza tena sikufichi. Yaani tunaweza tukutana saa hizi tunaongea afu nikijua kesho ukakutana ukanisalimia sikujibu. Kwa hiyo mimi snitch hapana.
Okay.
Yeah.
Siku hizi single mothers ni wengi mjini.
Yeah.
Unadhani shida iko wapi? Iko kwetu sisi wanaume ama ipo kwao?
50-50 inaharibu kwangu mimi.
Okay.
Hii usawa 50 kwa 50, vyama tunaweza, hiyo nafikiri walioanzisha walianzisha vizuri sana, kwa maana nzuri sana ya kuempower mwanamke, kumpa nafasi. Lakini kuna wanawake wanaitumia vibaya, kuamini kwamba wanaweza wakasurvive without a man, kwa sababu labda anaweza akajihudumia.
Vibaya. Without a man. Okay.
Kwangu mimi naona hiyo ndio inachangia wanawake wengi kutokuwa na utii, kutokuwa, hakuna mwanaume ambaye hapendi kuwa na mwanamke, hayupo. Yaani mimi kwa utafiti wangu hayupo dunia hii. Maana unaweza kuona mwanamume anachepuka lakini ana mke fulani nyumbani. Kwa mfano Akawa na kuna wanaume wanafanya vitu vingi sana kwa pressure, yani kwa matamanio. Sisi wanaume tunafanya hivyo kwa ile tu shauku. Shauku tu bana, nimeona kitu fulani nataka nijaribu kikoje na hivi na hivi. Baada ya hapo lazima nirudi nyumbani, lazima nirudi nyumbani.
Nirudi nyumbani. Exactly. Exactly.
Kwa hiyo maana yake hakuna mwanaume anatamani kuishi bila mwanamke, hayupo.
Okay. Okay.
Hayupo. Lakini kuna wanawake wengi wanatamani kuishi bila wanaume, hasa wakiwa vizuri kiuchumi.
Ah, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka mbegu tu. Nataka tu nikishapata mbegu apotele kuzimu kwa ataniachia mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo trending na mitandao ya kijamii, utandawazi, wengi wanaotumia vibaya.
Nitaka nikuulize hicho kitu kwamba unadhani mitandao ya kijamii inaathiri vipi uhalisia wa maisha ya Kiafrika na Kitanzania kwa ujumla?
Una athari nyingi, nyingi sana. Nimeona taarifa moja, nchi moja tu kubwa, nadhani ni Marekani, wameifungia, wanaelekea kuifungia TikTok kwa sababu wameona kama ina overdo kwa watoto na nini, umri na nini. Kwa hiyo impact ya mitandao ya kijamii hasa Afrika ni kupoteza utamaduni wetu. Tumeona juzi Zanzibar wale vijana wa makachu wale wanarukaruka wale. Serikali imefunga pale wasifanye kwa sababu ya baadhi tu ya video walizorekodi na kupost. Kwa sababu kuruka yule mgeni ilikuwa ni kitu cha kwanza, kurekodi ilikuwa ni kitu cha pili, kuposti ilikuwa ni maamuzi yao.
Cha tatu.
Walikuwa wanaweza wakabaki na zile video kwenye simu. Umeelewa? Lakini kwa sababu ya utandawazi na kutaka kupata comment, kupata likes, kupata followers, bwana post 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 post, lakini kwa ndo serikali inaturudisha bwana.
Na nini?
Kwa hiyo inachangia sana kumong'onya ama uharibifu wa maadili ya Mwafrika, maadili ya Mtanzania. Lakini mitandao hii ina faida nyingi sana kama tukiandaliwa kuitumia vizuri. Unaona watoto ambao wako shule wale wakaanza kupikwa kuitumia teknolojia kwenye kuwazalishia zaidi, kuwasaidia kwenye kusoma, kuwasaidia kwenye kubuni, kusaidia kwenye kujifunza zaidi kuliko kuharibu yale maadili ambayo. Kwa hiyo ni kazi ya mzazi, jirani, kila mtu kuhakikisha kwamba anaiandaa ama anaandaa familia yake ama kizazi chake kwamba mitandao ipo kwa ajili ya swala hili. Kwa hiyo kuna muda, kwa mfano sasa hivi unakuta mtoto wa miaka 7, 8 ana simu ya mkononi.
Yeah, I was about to ask you this kwa sababu nowadays imekuwa ni kama fashion, and then unajua kipindi chetu sisi kwanza hata ukimaliza form 4 mpaka uje upewe simu ama ukutwe na simu, you gonna state hiyo simu umeipata vipi?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini wonderful enough nowadays mtoto wa darasa la 4, darasa la 5, funny enough, au anamaliza darasa la 7 anapewa simu like a gift, na sio tu simu, smartphone.
Yeah, anamiliki simu. Yeah. Smartphone. Na hajaandaliwa
Unadhani ni sahihi na hajaandaliwa namna gani ya kuitumia?
kuitumia, yeah. Ni sahihi kwa sababu wazazi wana mapenzi mema kwa watoto wao na wanatamani kuonyesha kwamba tunawapenda. Kwa upande huo inakuwa ni sawa. Lakini je, umemwandaa jinsi gani ya kuitumia? Kwa mfano hata ukiangalia sasa hivi tunatumia vingamuzi kadhaa majumbani. Vina sehemu ya nini, parental guardian, namna ya kuweka loki baadhi ya chaneli mtoto asiingie. Kama waliotengeneza wamekupa hiyo access mzazi, kwa nini usifanye hivyo?
Why usifanye?
Kwa hiyo kuna chaneli ambazo mtoto hatakiwi kuangalia. Kwa hiyo tia loki, weka pini, wao wakiangalia waangalie zile ambazo umri wao unaruhusu.
Unawaruhusu.
Kwa hiyo hata kwenye simu, kabla ya kumnunulia simu, muandae kujua namna ya kuitumia hiyo simu. Sio tu unampa tu simu then una habari naye. Nyumbani kuna bando, anaingia anaangalia vitu vya ovyo.
Hivi unadhani mitaala ya elimu ya Tanzania
Yeah.
ina relate na uhalisia wa maisha kile ambacho kinahitajika?
Wewe mchonganishi wewe.
Nano.
Okay, mimi nitalijibu hilo.
Yeah.
Nitalijibu kwamba mtaala wetu wa elimu una changamoto kubwa sana ya kupambana na uhalisia wa maisha tulionayo.
Exactly. Okay.
Yaani haumuandai moja kwa moja kijana ama Mtanzania kwenda kuishi kwenye uhalisia wa maisha anayokutana nayo baada ya kutoka chuoni.
Okay.
Zaidi unamuandaa kuwa manpower. Unamwandaa kuwa Kuja kusaidia wengine katika kufanikisha Yes.
Kwenye utajiri. Yaani tunasema ni kusaidia wengine, kuwasindikiza kwenye utajiri.
Kuwasindikiza, yes. Au tuandai kuwa wabunifu. Unatuandaa kufanya kazi zaidi, kwa sababu ya aina ya maisha sasa hivi. Dunia imebadilika sana. Dunia imebadilika sana. Ni mtaala mzuri unamtengeneza mtu uwezo wake wa kufikiria. Ndio maana sisi ukiangalia kwa hasa kwa Tanzania, watu wengi sana wana elimu nzuri sana, wana uwezo mzuri sana wa kufikiria, lakini kuimplement, kufanya kwa vitendo ndio changamoto, kwa sababu toka chini amesoma sana kwa theory.
Ndo changamoto. Theory.
Theory ni nyingi sana. Unajua ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukienda kuchukua eka moja ukalima matikiti yatakupa matikiti haya. Kwenye matikiti kila tikiti, lakini haijamwandaa kwamba je, ikitokea matikiti yakaliwa na fisi,
Atakiwa afanyeje? Yeah, sure.
ikitokea matikiti yakapata hivi, ikitokea nimepata loss, ikitokea mvua hazijanyesha, natakiwa nilime kilimo gani cha uhakika.
Nifanyeje?
Hiyo ndo kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo serikali yetu ina kazi kubwa ya kufanya na imefanya kazi kubwa sana chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mtaala wa elimu, lakini ni kazi yetu wote wa Tanzania kutafuta namna nzuri zaidi ya kuboresha zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Leo hii umepewa nafasi
Naam.
labda serikalini, let's say, lakini nafasi uliopewa ni wewe ndo final say kwenye wizara labda ya elimu, utafanya nini?
Elimu ya. Cha kwanza nadhani nitarudisha baadhi ya vitu ambavyo naona kama vilitolewa.
Mfano?
Kwa mfano tukizungumza kwa mfano kwenye sasa hivi tumeshuhudia sana tasnia yetu ya michezo inakuwa kwa kasi, lakini kuna kipindi UMISETA iliondoka.
Okay.
Unakumbuka eh? Vitu kama hivyo ya kwenye kutoa nafasi zaidi, kwa mfano masomo kama stadi za kazi.
Yeah, sure.
Somo hilo umelisoma hilo stadi za kazi?
Nimelisoma mimi, nimesoma.
Sijajua kwa saizi, sijafuatilia. Unakuta mtu engineer anazidiwa na foreman.
Exactly, kwa sababu
Ushakutana na ujenzi wa namna hiyo? Unakuta engineer ambaye ametoka chuo kikuu. Sawa?
Kuja kwenye uhalisia
Sawa? Anakuja anazidiwa na foreman wa darasa la 7. Yaani quotation ya foreman ina uhalisia kuliko ya engineer.
kuliko ya engineer.
Kwa sababu engineer amesoma sana theory kuliko practical.
That's a problem.
Lakini hiyo nafikiri ikifanyika hiyo kuanzia huku chini, tunaweza tukatengeneza kizazi kizuri sana na kikawa na mapinduzi makubwa sana. Yeah.
Lakini na kuna hili, kumekuwa kuna watu ambao unakuta yeye amebuni kitu, tumekuwa tukiona ana trend mtandaoni, you understand, ana trend sana mtandaoni, amebuni labda gari au amebuni nini kitu fulani, ushanielewa?
Yeah. Yeah.
Alafu baada ya kutrend tu pale, atakachoishia kukipata ni kuitwa kwenye medias, kufanyiwa interview and then we are done.
Yeah. Yeah.
Unadhani shida iko wapi?
Shida hatuna mwendelezo.
Why?
Ndio nasema labda badilishe vitu vingi sana hasa kwenye sera yetu kwa ujumla. Kwa mfano, ingekuwa watu kama wale kuanzia ngazi ya chini, yani hapa tuzungumzi serikali kuu, tunazungumza ngazi ya chini, sababu serikali kuu ina vitu vingi sana.
Yeah. Ngazi ya chini. Ina vitu vingi sana. Yeah, exactly.
Yani ni ngumu sana kusema rais aje amwangalie mtu kabuni pikipiki, mwenyekiti wake wa mtaa, diwani, sawa, balozi nyumba kumi, wale wana nafasi nzuri sana.
Okay.
Kwa mfano tuna chuo cha VETA. VETA kama nyinyi kama jamii tu pale, sababu taifa ni la kwetu wote. Kama wewe mwenyekiti wa mtaa ama tuseme diwani ambaye umepigiwa kura na wananchi wamekuchagua, umeona bwana kuna kijana ameweza kutengeneza transformer inayotumia maji, ametengeneza labda gari ambalo ama labda ametengeneza labda kifaa fulani ambacho kinaweza kusaidia nchi, kwa nini usimpeleke VETA? Na kila mkoa una VETA Tanzania hii.
Okay.
Peleka VETA, unaona mkuu wa chuo, bwana huyu ni kijana wetu yuko pale, ada kiasi gani? Tuombe labda wafadhili waweze kumlipia, ama kama chuo kitamfadhili, angalieni teknolojia yake tuone gani tunaweza tukasupport. Kama labda ni kifaa kinaweza kagundua labda maji, ama akatengeneza gari ambalo linatumia maji, ama uzalishaji wa umeme mbadala kama wajua sola, ama wengine wanatumia upepo, sawa, tukaweza kusaidia. Ukifanya mapinduzi tu mtaani kwako inatosha.
Okay.
Kwa sababu mtu anataka atoke pale Aitwe bungeni, aitwe na wizara, wizara iseme sasa sikiliza, tunakupa bilioni kadhaa, nenda kafungue kiwanda, anza kuzalisha pasi za kutumia upepo.
Wewe
Yaani ukiipuliza tu inanyosha.
huo inakuwa ni uongo.
Hatutofika huko. Anza mtaani kwako, ngazi yako. Kwa hiyo nafikiri hawa viongozi wa chini waisaidie serikali kuu. Viongozi wa chini hawa wanaokutana na raia moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Anajua huyu ana kipaji gani, huyu anacheza mpira, huyu anafanya hivi, ana teknolojia hii. Wale ndo wawe watu wa kwanza kuliko serikali kuu.
Okay. Tukitoka huko, hivi unadhani ni sahihi kushika simu ya mpenzi wako kukagua?
Yeah. Sio kosa. Sio kosa. Ila kukagua ni tatizo jingine.
Ni sahihi.
Sio kosa kushika. Kwa nini ukague? Maanake umwamini.
Kuna mtu anaamini simu yako ndo simu yake na simu yake ni ya kwako.
Yeah. Yeah, ni jambo zuri, mimi napenda hilo. Napenda hilo kwa sababu linawasaidia mnapokuwa kwenye mahusiano. Mahusiano ni uaminifu. Yaani kama kutakosekana uaminifu hakuna mahusiano. Nyinyi ni wahalifu tu wawili ambao wameamua kupotezeana muda, lakini kushika simu ya mpenzi wako sio kosa kwangu mimi. Ila ukianza kukagua maana yake kuna kitu yani hakunaga uchunguzi bila tatizo.
Kwa manake kuna kitu nakitafuta.
Yes, yani kwamba kuna element umeziona, bwana huyu mpenzi wangu mbona kuna simu anaongea nazo sana usiku, ndio maana unakagua. Lakini kushika, kwa mfano naomba simu yako nipige simu, kujua password ya mpenzi wako sio tatizo. Bwana na access ya bwana, naomba simu yako, labda simu yangu inaisha, naweka charge, nataka kuperuzi TikTok, naomba nitumie simu yako, naomba niwasiliane na mtu fulani. Yani simu isiwe sasa, yani utafikiri kama sehemu ya siri, yani umeroki vitu vingi sana mule ndani. Hapana.
Okay.
Yeah, tuweke hivyo. Mimi nafikiri ni sahihi. Mimi kwangu hakuna shida kushika simu ya mpenzi wako ama mpenzi wangu kushika simu yangu. Hiyo kwangu sio big deal.
Okay, umewahi kupigwa tukio kubwa sana kwenye mahusiano?
Nimewahi.
Ilikuwaje hiyo?
Yule mshenzi yule. Yule mshenzi alicholifanyia sitasahau.
Ilikuwaje?
Hapo ndo nilijua bwana wanaume tunatakiwa tutafute hela.
Okay.
Ya pesa, kwa sababu 90% ya kufanya kwa mapenzi alifanya kwa sababu ya pesa. Niliwahi kupigwa tukio. Yeah, niliwahi kupigwa tukio bwana, nakumbuka hilo tukio.
Ilikuwaje hiyo?
Kama utaangalia interview wewe mbwa wewe. Mungu akuweke sana. Sisi ni people tutakutana.
Tutakutana.
Yaani tukio lilonipiga, sisi ni people tutakutana. By the way, niliwahi kumdate dada mmoja. Alikuwa kwanza sikuwahi kufikiria kama anaweza akanipiga tukio. Lakini baadaye katika unajua mahusiano huwa ni ndio maana mimi ulivyoniuliza muda gani watu wakae. Nimekaa naye miezi 7 nakumbuka, kama 8 hivi. Alikuwa na sponsor. Unajua si vijana tunajitafuta eh? Katika harakati za kujitafuta alikuwa na sponsor yake mmoja ambaye anamweka mjini.
Okay, yeah. Na wewe ulikuwa unamjua?
Nilimjua katikati ya mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo nilimjua katikati ya mahusiano, na baada ya kumjua nikaja nikajihakikishia wameachana. Unajua mtu anakuhakikishia kwamba we are done.
We are done, yeah. Oh, exactly.
Afu siku moja niko ukumbini, nampigia simu kwamba bwana nikitoka nadhani nitakupitia hapo, nipite hapo kwako. Nampigia simu, ameniblock kote.
Damn.
Nikajua labda anatumika, nikatumia simu ya mtu mwingine ikaita. Ameniblock kote, kumbe mwamba yuko mjini amekuja bwana.
Da.
Pablo, tutafute hela mwanangu. Yaani kama kuna mwanaume yoyote anaangalia interview hii, mwanamke yoyote yoyote yule, yoyote asije akakudanganya kwamba anakupenda eti kwamba
Nakupenda kama ulivyo.
that
Chini tutalala.
Yaani huo ni uongo, huo ni uongo, huo ni uongo.
Kama
Yaani as a man you have to know that kwamba lazima ujue kwamba yani haujapendwa kama ulivyo master. Una provide.
masuala ya kupendwa kama ulivyo,
Haipo, yani una provide kwa namna yoyote. Yani hata kama ni kibenteni, kuna kitu una provide, unajua mwenyewe. Vijana mjini wanasema msingi.
Kiuno.
Yani kuna kitu una provide. Acha kuprovide hicho kitu uone. Anaondoka huyo mama. Kwa hiyo yani as a man tumeumbwa kuprovide. Unaelewa? Kwa hiyo usijidanganyike. Kwa hiyo ninakumbuka nikaforce sana, nikaenda Ilikuwa mida kama ya saa 8 usiku. Nikaenda pale. Kajina jina kameenda hapo bro, na jina kabisa, na nasukuma chuma vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini mzee ametangulia, yule mzee kashaenda mjini sana. Anatoa zaidi yangu, utafanyaje? Sio kwamba hudumii kabisa, unahudumia, unaona, lakini kuna vitu huwezi fanya.
Yeah, sure.
Yani kuna sisi kama vijana kuna vitu huwezi fanya, huwezi jengea mama mkwe.
Yeah, kweli.
Unaelewa eh? Kwa hiyo yule mzee alikuwa anajengea mama mkwe.
Mama mkwe.
Afu nyumba imefika kwenye lenta. Ataharibu hilo uhusiano, nyumba ibaki gofu.
Utaambia nini watu?
Eh?
Utaambia nini watu?
Amefunguliwa biashara mtoto. Ana biashara yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilini, sababu nilipumbazika nakumbuka. Hadi washikaji zangu wakaniambia, lakini wewe sio mjinga bwana. Vipi? Nikamwambia sioni mbele wala nyuma sisikii. Nikadata bwana. Nikawa naenda, nikafika mpaka pale, piga simu niblokiwa, nyumba nzima imezimwa taa nyumba nzima. Nikapigia jirani yangu mmoja, akaniambia bwana sasa kuna mtu kama umri wa makamo 45 hivi kaja na hiyo chuma, unaona chuma namba hii iko hapo nje.
Kaingia. Ndio.
Nikamwambia yeye. Nikisema namba hii ujue miaka hivi karibuni. Yaani sijapigwa tukio zamani, yani juzi.
Hizi juzi juzi. Yeah, ni majuzi kati. Maana hujapona pona vizuri.
Juzi.
Kwa
Kupona nilishapona.
sasa hivi jimbo bado liko wazi au tayari taken?
Taken. Nimenyooka sehemu, yani kuna sehemu pamenyooka kabisa.
Sasa hivi kuna sehemu umenyoka. MC Maki huyo mdada huyo. Huyo tuseme ni bidada sijui. Unamdedicate wimbo gani sasa?
Huyo mhalifu. Huyo mhalifu bwana. Ile over itamfaa.
Over ya Mbosso.
Over ya Mbosso, lakini pia na nini ile nini unanichekesha.
Na ya Mario. Kama umesema anapiga simu sana.
Piga simu sana lakini sio koti mwanangu, kwa sababu acha ikae. Unajua mwanaume heshima, ogopa mtu anakuhudumia, anakufanyia kila kitu, mpo kwenye mahusiano unamfanyia kila kitu, bado aridhiki.
Wewe una uhakika gani kama ulikuwa unamfanyia kila kitu?
Kila kitu master ambacho mwanaume anaweza kufanya.
Okay.
Sasa uwezo wangu ulipoishia ni hapo, kwamba unamhudumia kama mwanamke, unampa muda wako kama mwanamke, unafanya kila kitu ambacho unajua bora hata kama angechepuka na mtu ambaye anasema labda kama ni age yangu hivi, maybe amefuata kitu kingine, umeelewa?
Ni hapa.
Lakini unamsatisfy kila kitu mpaka yeye anakiri kwamba yes of course, kila kitu mwanangu unajitahidi unafanya kama as a man, lakini nimefanya hivi kwa sababu labda ya familia. Unajua familia wanazotoka wanawake wengi, mimi simlaumu sana sometimes. Sometimes ni kwamba alikuwa na majukumu mengi ambayo mimi nisingeweza kuyafanya kama mwanaume wake.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ikampelekea atafute msaada kwa sponsor. Unajua Ejigo ametutangulia vitu vingi, utafutaji na nini.
Yeah.
Kama ambavyo hatuwezi jua, labda mimi baadaye nitakuja kuwa sponsor wa mtu huko nikatesa kijana wa watu.
Na wewe utakuja kuwa sponsor wa mtu. Kama alivyokutesa wewe.
Kama yeye alivyonitesa mimi. Kwa hiyo takia maisha mema, kwa sababu heshima ndo kila kitu.
Yeah.
Kama umeharibu heshima yangu kwa kuamua kufanya kitu ambacho alikifanya, tuna move on, kila mtu aendelee na maisha yake, ili siku nyingine akikutana na mtu mwingine asimfanyie hivyo.
Life goes on. So hata arudi vipi uwezi ukamsamehe.
Kaka mwanangu, hii ni kama kutolewa kwenye kundi la kafu. Yani haurudi, yani draw ishafanyika.
Ndio inakuwa imetoka.
Yeah.
Actually kuna mtu anahitaji kuwa kama wewe sasa.
Okay, yeah.
Mr. MC, and then ana wish apate some hints ambazo zitamdirect nini afanye, kuna kipi cha kuangalia na nini. Hebu mpe some hints ambazo unaona zitamsaidia.
Wengi wanatafuta, wananitafuta wengi sana, wengi, wengi sana. Lakini jibu la kwanza huwa nawaambia, kwanza hawawezi kuwa Mark Junior. Yaani hata afanye vipi hawezi kuwa Mark Junior. Ila anaweza akawa yeye.
Okay. Okay.
Umeelewa? Apambane sana kuwa yeye, akiangalia mafanikio nilionayo mimi kwenye tasnia ambayo anaingia. Sasa nataka kuwa MC, angalia Mark Junior amefanikiwa kwenye kiwango gani kwa miaka ambayo amekaa kwenye game. Sasa hivi ni role model wa Lexon. Yaani ukisema Lexon, by the way, kwa mfano tuzo zaidi ya 2 nimechukua.
Okay.
Ya, nimechukua Best MC of the Year 2022, 2023.
Nikachukua pia Best MC of the Year 2023 24.
Ilikuwa ni tuzo gani hizo?
Tuzo waliandaa ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia ofisi ya utamaduni wakishirikiana na Nitetee Foundation ambayo iko chini ya dada moja anaitwa Dr.
Okay. Okay.
Flora, na mdhamini alikuwa ni Ankyo Motors, dada mmoja Ankyo ya.
Ankyo. Okay.
Kwa hiyo ile tuzo nilichukua. Kwa hiyo zile tuzo ziliwafanya vijana wengi wakapenda. Wakasema wanatamani kuwa MC na nini. Kwa hiyo mtu akinitafuta huwa namwambia jitahidi kuwa wewe. Kwa sababu ukitaka kuwa kama mimi utakopi, afu ukikopi hautokuwa mimi. Utakuwa fake. Kwa kuwa wewe, kama kweli una kipaji, fanya kazi nzuri, heshima, nidhamu, uaminifu ndo kila kitu. Kumbuka unafanya kazi na jamii.
Yeah.
Jamii lazima ikuamini. Kwa hakikisha unalinda sana brand yako. Acha kuchafua brand yako kwa namna yoyote ile, kwa gharama yote linda brand yako.
Yoyote.
Kwa hivyo vitu cha kwanza, ajitahidi kuwa yeye, bidii ya kazi, ajifunze, aangalie kwa watu waliomtangulia, lakini uaminifu ndo kila kitu. Akuze brand. Brand ndo kila kitu, master. Dunia leo, jina lako, brand yako ndio itakupeleka.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna msemo anasema today, ama nowadays it doesn't matter what you know, it matters who knows you.
Yeah. Yeah. Yeah, of course. Very true.
It means you might be good in your field, but who will mention your name in the room of opportunity?
Yeah. Yes. Yeah, yani unaweza ukasema kwamba your network, your net worth.
You see? Yeah.
Yani inachoangaliwa sana, nani anakujua?
Yeah.
Sio wewe unajua nini, unafanya nini. Kuna watu wanafanya vizuri sana, lakini nani anawajua? Kwa angaika kuhakikisha kwamba jina lako linasogea, brand yako inaenda, invest. Umeniuliza swali, navaa gharama gani juu mpaka chini? Kiwango cha chini kabisa 500,000 kwenda juu. Maana yake ni kwamba natoa pesa yangu na invest kwenye muonekano, na invest kwenye kuhakikisha ya kwamba nakuwa mkubwa kwenye promotion, najitangaza zaidi, maeneo unayokwenda, watu unaokutana nao, hao ndo watakupa kazi.
At the whole time tulikuwa na MC Mark Junior, na nadhani kuna vitu ambavyo wewe umejifunza, na kwa wale wanakamati ambao ninyi mnajifanya mnageuka kuwa wenye harusi, tafadhali mngeacha hizo mambo. Lakini pia wewe mdada ambaye umefanya hayo ambayo yamemtokea ndugu yetu bana, it wasn't good actually, and then maybe in one way or another utakuwa umempoteza mtu ambaye alikuwa ni sahihi, lakini pengine haikuwa riziki. Mark Junior, Instagram unatumia jina gani?
Yeah. MC Mark Junior.
MC Mark Junior.
Yeah.
Na bajeti yako ya chini kabisa ya kazi shilingi ngapi?
Wapige simu.
Wapige simu.
Simu ziite.
Okay, namba yako sasa wataje ili waje wapige simu.
Simu ziite. Okay, 07 55 70 44 45.
Ni full package MC.
Yeah.
Yuko na sound, yuko na DJ, yuko yeye na vingine, na ukitaka na wapambaji pia atakupatia. Ni wewe na bajeti yako, inakuruhusu kufanya nini. Hakikisha unajisajili msimu wa 7 wa Uni Awards, kwa sababu sisi ndo tunajua ni namna gani ambavyo tutakipeleka kipaji chako mjini. Endelea kutufuatilia kupitia page yetu ya Instagram @uniawards_tz, lakini pia nifuatilie mimi rafiki yako wa damu Pablo, right? As Pablo_tza, and that's how we do it. We're outside.